Ijumaa hii majina ya wasanii watakaowania tuzo za Grammy mwaka 2024 yametajwa. Na unafahamu kwamba sasa hivi kuna vipengele takriban vitatu ambavyo muziki wa Afrika vile vile na wa dunia unaweza ukawa unaingia hapo. Kuna kipengele cha 61 hiki kinaitwa Best Global Music Performance. Waliotajwa hapa kuna Shadow Forces, Arooj Aftab, Vijay Iyer pamoja na Shahzad Ismail. Kuna Alone yake Burna Boy, kuna Phil Davido, Milagro y Desastre yake Silvana Estrada, alafu kuna Abundance in Millets ya Falu and Gaurav Shah wakimshirikisha PM Narendra Modi. Okay, huyu ni waziri mkuu wa India, Prime Minister Narendra Modi. So Wahindi hawa. Alafu kuna Pashto, Bela Fleck, Edgar Meyer and Zakir Hussain featuring Rakesh Chaurasia. Alafu kuna Todo Colores, Ibrahim Malouf featuring Saima Funk and Tank and the Bangas. Ukiangalia kipengele hiki cha Best Global Music Performance, wa Afrika waliotajwa ni wawili peke yake, Burna Boy pamoja na Davido. Then kipengele cha Best African Music Performance. Sasa hiki hapa kinawahusu wa Afrika kabisa. Kuna Amapiano yake Asake na Olamide, kuna City Boys yake Burna Boy, kuna Unavailable yake Davido akimshirikisha Musa Keys, kuna Rush akiwa na Ayra Starr, halafu kuna Water yake Tyla South Africa. Kwa hiyo ukiangalia hapa wa Nigeria ndio wameitawala zaidi na wa South Africa. Actually kuna Unavailable, kuna Musa Keys ambaye ni South Africa, alafu kuna Water yake Tyla. Hapa pana shughuli kwa sababu Tyla akafanya vizuri sana Water, lakini pia Rush, ila kidunia kabisa Water yake Tyla imefanya vizuri kuliko zote hizi. Halafu kuna ya mwisho hii hapa ni Best Global Music Album. Kuna Epiphanius, Susana Baca, kuna History Bokante, I Told Them yake Burna Boy, kuna Timeless yake Davido, halafu kuna This Moment yake Shakti. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni kwamba Davido ametajwa katika vipengele vyote. Kwa hiyo amekuwa ni msanii ambaye ametajwa katika vipengele vitatu tuzo za mwaka 2024. Sasa kupitia Instagram, Davido ameshare hii hapa screenshot ambayo inaonyesha nominations zake tatu za Grammy na kuandika tu, "Delay is not denial. Thank you Recording Academy." Hii ni post ambayo imepata comments zaidi ya 43,000 ndani ya masaa mawili, halafu likes 264,000. So kwa mwaka huu Davido ndo amekuwa msanii wa Afrika ambaye ametajwa katika vipengele vingi zaidi katika tuzo za Grammy. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.